Kwa jina naitwa Bernard Mihayo, mimi ni kaimu meneja mkuu mgodi wa Williamson. Leo tuna furaha kubwa, tumepata zawadi ya kuwa washindi wa pili, na kama unavyofahamu mgodi wetu wa Williamson ni mgodi ambao ni mkongwe, una miaka 83. Kwa hiyo sisi ni wazoefu, lakini kilichotufanya sisi tukawa washindi, naamini kwamba tumefanya vizuri, lakini pia ni kwa sababu tu ya uzoefu katika sekta ya madini. Tuna miaka mingi na tumekuwa tukishiriki kila mwaka. Kwa Watanzania, wito wangu ni kwamba hii migodi yetu, hasa mgodi wa kwetu wa Williamson, ni migodi ambayo tunapaswa kuitunza, lakini pia ni kwamba migodi hiyo inatuletea faida kubwa katika jamii, ukiachana tu na kodi za kiserikali, lakini pia sisi tunarejesha kwenye jamii. Kwa mfano mdogo tu kwa wilaya yetu ya Kishapu, mgodi wa Williamson tunarejesha bilioni 1 milioni 200 kwa kila mwaka kama sehemu yetu ya kurejesha kwa jamii kisheria. Cha kwanza kabisa kama nilivyosema kwamba kiwango chetu cha kurejesha kwenye jamii tumeongeza, kimekuwa ni bilioni 1 milioni 200, hicho cha kwanza. Lakini pia mgodi wetu wa Williamson ni mgodi wa kipekee. Ukiangalia katika wafanyakazi 1500 takriban tuliokuwepo pale, watu wenzetu wanaotoka nchi za nje ni kama watu wanne tu. Kwa hiyo tunajisifia pia kwamba ajira kwa Watanzania imekuwa ni kitu ambacho ni cha msingi. Na kama nilivyosema, mgodi una miaka mingi, na kwa sababu hiyo tuko tunatengeneza ajira kwa vijana. Kadri watu wanapokuwa wamestaafu, inakaa kwamba mgodi utaendelea kufanya kazi. Kwa sababu bila kufanya hivyo hatuwezi kuendelea. Na mgodi wa Williamson hapa ninapoongea una miaka mingine 50. Kwa hiyo lazima uwe na mpango mkakati wa kuweza kuajiri vijana na kuandaa vijana waje kuchukua nafasi za wazee wanaozeeka.
Labda kwa hiyo tuzo tu inatoa ishara gani?
Kwa hiyo tuzo, ishara kubwa kwetu sisi ni kwamba serikali inatuthamini kama wawekezaji ambao ni wa zamani, lakini pia tumejitahidi, na ukizingatia kwamba sisi ni kampuni pekee tunaochimba almasi hapa Tanzania, hata Afrika Mashariki. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tuna imani, serikali ina imani na sisi, lakini pia hata waandaji wa TanTrade wameona kazi yetu tuliyoifanya hapa kwamba wana imani na sisi na tumefanya, na tuna imani kwamba tumepewa heshima kubwa.